Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa. Tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Jana nikiwa njiani na natoka Dar narudi nyumbani Moshi, nikaona hii taarifa ya kwamba mahakama imeamuru mashahidi kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwamba walindwe, mashahidi walindwe. Walindwe kwa namna gani? Tutaangalia hapa, lakini pia nimeona watu wengi wamechambua kitendo hiki, kwa nini mashahidi walindwe? Wengine wanatoa mifano kesi ya ugaidi ambayo ilikuwa inamkabili mwenyekiti wa Chadema aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe. Mbona mashahidi walikuwa wako huru kabisa, hawakulindwa wala kufichwa? Kwa nini kwenye kesi hii ya uhaini ya Lissu mashahidi wanataka kufichwa sura zao, lakini pia mpaka majina yao? Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna siku nilikuhabarisha hapa, Maria Sarungi aliandika kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, sababu nyingine ya kuwaficha mashahidi ni kwamba inavyosemekana mashahidi wengine ni wale waliowahi kuwa viongozi wa zamani wa Chadema, kwa hiyo hawataki kujulikana, ila wana ushahidi ya kwamba Lissu alitaka kufanya kweli kosa la uhaini, hivyo identity zao wanataka zifichwe. Bishop Bagonza pia amechambua kwa kina zaidi taarifa hii, na siku zote huwa anakuambia ukitaka kupata madini na uelewa mkubwa, jambo lolote likitokea, mfuatilie Bishop Bagonza, utaelimika na kufahamu kiundani zaidi. Kwa hiyo andaa akili yako kwa makini pia tuone hapa alichokichambua Bishop Bagonza, alichokiandika makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche, lakini pia alichokiandika askofu mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Tunafahamu ya kwamba Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini ambayo ni kesi kubwa mno, ambayo adhabu yake sio ndogo, adhabu ni kifo. Mahakama Kuu imeamuru mashahidi ambao ni raia watakaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu walindwe, na walindwe kwa maana ya kwamba wakati wanatoa ushahidi wao walindwe kwa kificho, yaani bila kuonekana, lakini pia majina yao kuto kutajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya watambulike wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao wasiweze kufahamika. Kwa hiyo wanavyosema kwamba shahidi alindwe, alindwe kwa mfumo huu kwamba kwanza asijulikane sura yake, asionekane kabisa. Lakini sio tu pia kwamba sura yake asijulikane, hata jina lake lisitajwe, watu wake wa karibu kama familia, marafiki zake pamoja na watu wengine wa karibu yake wasitambulike. Uamuzi huo umetolewa jana Jumatatu Agosti 4 mwaka 2025 na Jaji Hussein Mtembwa kufuatia maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashitaka DPP, ambapo wamezuia pia taarifa zao kusambaza, kuchapisha na kutangazwa na chombo chochote cha habari bila ridhaa ya mahakama. Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini alikamatwa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 akiwa kwenye mkutano wa Chadema huko Mbinga, kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam na baadaye kupandishwa kizimbani tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Kabla tujakwenda kwa Bishop Bagonza, tuanze na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche ambaye baada tu ya taarifa hiyo kutoka aliandika hapa kwamba mahakama za Tanzania, kesi kubwa hii, zama za teknolojia hizi, mnataka kuendesha kesi yenye hukumu ya kunyongwa kwa kuficha mashahidi hao? Anauliza kivipi? Heche anasema kama mtu atakuwa kizimbani kutoa ushahidi akiwa na kompyuta, simu au ameandikiwa au hata AI inaongea, nani atamuona? Jambo moja kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, kama mmefungua kesi dhidi ya Lissu, leteni mashahidi wenu, kila mtu awaone, watoe ushahidi na dunia ione huo uhaini ambao unafanywa na raia mmoja peke yake.
Hamtaweza kumnyonga Lissu gizani, haitakubalika. Free Tundu Lissu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, na wengi pia wametoa maoni yao hapa. Tupitie hata komenti mbili tatu za watu ambao wametoa maoni yao hapa, alafu tuangalie Bishop Bagonza na Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula walivyochambua kwa kina. Utaelewa zaidi mwenendo wa hii kesi namna ambavyo inakwenda, na nadhani ni wakati mzuri pia wa kuendelea kupata picha ya mwisho wa hii kesi itakuwaje. Huyu anaitwa Martin Ace anasema mimi nimechoka kuandika mtandaoni, ni muda wa kwenda barabarani. Mwingine anasema kwamba jamani, hamuoni kulalamika kwa kuandika kunachosha? Tutalalamika hivi mpaka lini? Tunaogopa kufa, nani ataishi milele? Twendeni tukapiganie haki ya mwenzetu, inatosha. Mwingine akasema Lissu asije mahakamani bila mashahidi. Lakini pia mwingine akasema hapa mheshimiwa, hebu pangeni maandamano kila mkoa, huu ujinga unaoendelea hamna tu kinachofanyika. Lakini pia tumalizie na huyu akasema kwamba mimi ningekuwa Tundu Lissu ningesema mahakamani siendi kama mashahidi hawataonyesha sura zao. Sasa moja kwa moja tuangalie alichokiandika Bishop Bagonza. Kama nilivyokuambia hapa, ni jambo ambalo limetokea siku ya jana. Taarifa imetolewa ya kwamba mashahidi watakuja kwa siri mahakamani. Kama nilivyokuambia, wanaposema kwa siri wanamaanisha nini? Sio jina lake, sura yake, watu wake wa karibu, familia, marafiki wote hawatajulikana. Askofu Bishop Bagonza aliandika hapa kwamba mahakama imetekwa au imejiteka, haki itendeke au ionekane inatendeka. Anasema sio pigo kwa Lissu, tumepigwa wote. Nimesikia baadhi ya watu wanasema Tundu Lissu amepata pigo mahakamani baada ya mahakama kuamua kwamba mashahidi watakaotoa ushahidi katika kesi ya uhaini watakuwa wasiri. Yeye hatawajua na umma hautawajua, hautawaona na hata familia zao hazitajulikana. Hili si pigo kwa Lissu pekee, ni pigo kwa mahakama na pigo kwa haki. Zingatia jambo la kwanza, tunazo mahakama tatu: mhimili wa dola, mahakama ya umma na ya Mwenyezi Mungu. Hii ya mwisho haina rufaa na ndiyo pekee yenye mashahidi wasiri. Jaji ni Mwenyezi Mungu. Uamuzi wa leo unaigeuza mahakama ya dola kuwa ya Mungu, haikubaliki. Jambo la pili, serikali iliyotaka kupinduliwa ni yetu wananchi, si ya rais wala chama. Umma una haki kuwajua na kuwahoji mashahidi waliotusaidia kuzuia serikali yetu isipinduliwe na huyu muhaini. Kuwaficha mashahidi ni kuwanyima haki ya kutambuliwa kwa uzalendo wao. Namba tatu, uhaini ni kosa kubwa, high crime. Mahakama huendesha kesi hizi kwa wazi na kuwaadhibu wakosaji kwa wazi ili kutoa fundisho kwa wengine. Leo tunaficha mashahidi, kuna siku tutaficha wahaini na kuwanyonga mafichoni. Haiwezekani kuipindua serikali sirini. Aliyeshauri mashahidi wa kesi hii wawe ni siri afutiwe matokeo yake ya elimu. Sina tatizo na jaji aliyekubaliana na ushauri huu. Kuna kupigwa upofu feki unaoitwa maelekezo toka kinyume cha chini, yaani maelekezo kutoka juu, akimaanisha maelekezo toka kinyume cha chini, maana yake maelekezo kutoka juu. Namba 4, mtuhumiwa wa uhaini ana haki zake. Moja ni kuwajua wanaomshtaki ambao sisi ni jamhuri, na kuwajua wanaoshuhudia uhaini wake, kwa kuwa ni mtuhumiwa, na kwa msingi wa uamuzi wa kulinda mashahidi, hata yeye angefichwa tusimjue, ili ikitokea akashinda kesi tusiendelee kumwona na kumnyanyapaa kuwa ni muhaini. Tungemwona tu baada ya kuhukumiwa. Kwa kuwa tunamjua mtuhumiwa, tuwajue pia mashahidi. Namba 5, kuingiza au kuonekana unaingiza mizengwe mahakamani ni kuifanyia uhaini mahakama yetu. Mtu mmoja aitwaye Tundu Lissu asifanywe kuwa ana nguvu na umuhimu wa kulazimisha mahakama yetu inasijiwe. Mahakama ina wajibu wa kuitetea heshima yake. Umma una haki ya kutetea uhuru wa mahakama. Namba 6, Kutumia siasa kutatua masuala ya kisheria au kutumia sheria kutatua masuala ya kisiasa ni kufanya uchochezi na kuchonganisha siasa na sheria. Katika mwaka wa uchaguzi ni kuwachagulia wananchi viongozi kinyume na matakwa yao. Tunaandaa uongozi wa kuwatawala miili badala ya mioyo. Kuna watu wengi sana wako tayari kumchagua Rais Samia akiwa na mpinzani kuliko akiwa peke yake. Namba 7. Yanayoonekana kupitia uchaguzi ndani ya vyama ni kielelezo halisi cha hali ya nchi yetu. Huu si uchaguzi, si uchafuzi, ni ulasimishaji wa rushwa katika taifa letu. Baada ya kupata viongozi kupitia mtindo huu, hatuwezi kupata kiongozi wa kupambana na rushwa. Wapi hapajafikiwa na rushwa katika taifa letu? Namba 8. Tuliwahi kuwa na gaidi feki. Ikiwa tumeruhusu mashahidi wawe siri na ushahidi wa siri, basi tutakuwa na mhaini feki pia. Pia tunaye kijiweni msaliti feki anayedaiwa ni mchanga katika chama chetu kinachochukia rushwa. Ufeki huu utatufanya tuone kila kitu ni feki. Nimeshaitwa askofu feki pia. Hukumu hii inasisitiza turudi mezani, mahakamani hakuna msaada. Kamaliza kuandika Bishop Bagonza kwamba hukumu hii inasisitiza turudi mezani, mahakamani hakuna msaada, lakini anasema tuliwahi kuwa na gaidi feki, akimaanisha Freeman Mbowe alipoa kesi ya ugaidi. Akasema kama tumeruhusu mashahidi wawe wasiri na ushahidi uwe ni siri, basi tutakuwa na mhaini feki pia, kwa sababu hatujaona mashahidi, basi hata mhaini atakuwa ni feki pia. Lakini anasema huko kijiweni tuna msaliti ambaye anadaiwa kuwa ni mchanga katika chama chetu kinachochukia rushwa. Tunakumbuka hapa juzi Polepole alipoibuka Rostam Azizi amezungumza kitu gani? Ndicho kitu ambacho anamaanisha hapa Bishop Bagonza. Watu wengi kwenye comment wametoa maoni yao hapa, tupitie comment mbili. Huyu anasema kwamba kuna kusudi la Mungu linakuja, acha wayaendee wawazavyo, ila anguko lao laja na itabaki kuwa historia tu. Mwingine akasema kwamba mahakama imetumika kulasimisha uonevu, hukumu hii itaendelea kutumika kama reference kwa kesi nyingine za huko mbele na haitapingwa. Ni huzuni kubwa sana, japo hawajui kuwa kesho yao itakuwa nini, maana hizi sheria wanazopitisha kwa dharura bila tafakari zitakuja kuwahukumu wao na vizazi vyao siku meza ikigeuka. PhD, nimekuelewa baba, sina mashaka na sioni kitu kibaya kinachoenda kumkuta Tundu Lissu. Huyu mtu ni mkombozi wa taifa letu, kamwe hatoishia njiani. Mungu zidi kusimama naye na tunamwombea siku zote. Tuangalie Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, askofu mkuu, pia ameandika kitu gani kufuatia taarifa hii kutoka mahakamani. Askofu mkuu ameandika hukumu yenye hoja za hila katika kesi ya Lissu kuhusu kuficha mashahidi. Suzana alikuwa ni mtu wa kwanza kubambikiziwa kesi ambayo hukumu yake ni kifo na kutetewa na wakili msomi Danieli zaidi ya miaka 2700 iliyopita. Watu waliomshitaki walifika mbele ya jopo la majaji kutoa ushahidi wao wakihojiwa na wakili msomi Danieli. Hiyo ilikuwa ni kesi ya kwanza kurekodiwa katika Biblia katika kitabu cha Apokrifa cha Danieli na Suzana. Suzana alishinda kesi ile na watu waliomshitaki na kumshuhudia uongo walihukumiwa kifo. Kushuhudia uongo ni moja ya makatazo ya amri 10 za Mungu alizopewa Musa akiwa katika mlima Sinai, Misri. Mahakama zetu zimechukua mtindo wa sasa wa kuendesha mashtaka kutoka kwenye Biblia na hususan kesi hiyo ya Suzana. Kanuni hapa ni kuwa ukimtuhumu mtu kuwa alitaka kufanya mauaji ya kutaka kumuua fulani, ni lazima utoke hadharani kuonyesha ushahidi wako. Biblia haikutaka mashahidi wajifiche ili kuondoa hali ya uwezekano wa watu kusingiziwa. Haiwezekani katika mfumo wa sheria za haki ambazo mtu anayemtuhumu mwingine ajifiche au afichwe.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati katika Biblia kikisomwa pamoja na kitabu cha Danieli na Suzana ndiyo asili au chanzo cha sheria ya ushahidi, yani law of evidence, na sheria ya jinai, yani criminal law au criminology. Vitabu vyote hivi vinakataza mashahidi kufichwa. Pamoja na uovu wao wote, lakini mahakama ya Kiyahudi na mahakama ya Kirumi hazikuruhusu mashahidi kufichwa, pamoja na kuendeshwa usiku katika kesi ya Yesu ambayo ilikuwa na mashtaka pacha, mashtaka jinai na mashtaka ya uhaini, lakini mahakama zote mbili hazikuruhusu unyama wa kuficha majina na sura za mashahidi. Kitabu cha Mwanzo katika Biblia ambacho ndiyo asili ya kanuni ya asili ya kusikilizwa, natural justice, hakiruhusu mashahidi kujificha au kufichwa. Ndio maana Adam alipojificha kwa kisingizio cha kuwa uchi kusudi asitoe ushahidi wake mbele ya Mungu, ilibidi Mungu amshonee kwanza mavazi ya majani, ndiyo akamleta mbele yake kujibu maswali kuhusu utetezi wake kuwa alidanganywa na mkewe Hawa. Maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuwa mashahidi ambao watatoa ushahidi wao katika kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ni maamuzi yanayokwenda kinyume na misingi ya haki kama ilivyoelekezwa hapo juu. Misingi hiyo ya haki ndiyo iliyounda misingi ya mahakama zetu ambazo pia msingi wake ni mahakama za Uingereza ambazo msingi wake ni mahakama za Kirumi pamoja na Biblia kama ambavyo tumeelezea hapo juu. Tutapambana kuhakikisha kuwa haki ya Lissu inapatikana na sheria zisizotenda haki katika nchi yetu zinaangushwa. Tutapiga kelele nje ya mahakama kuhakikisha kuwa hukumu ambazo hazitendi haki nchini zinazomewa na dunia. Tunataka watu wanaomshtaki Lissu, wanaotoa ushahidi dhidi yake na watu wanaomtetea wote wajulikane, ili kama kweli Lissu alitaka kutenda uhaini, watu waliomshtaki na kutoa ushahidi dhidi yake wapongezwe, lakini kama ilikuwa ni kumtungia uongo wahukumiwe pia na umma, kama ilivyokuwa kwa watu wale waliomshitaki kwa uongo na kumtolea ushahidi wa uongo Suzana. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Watu wengi pia hapa wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba Bishop Emmaus Bandekile Mwamakula, tunajivunia zawadi hii ya wewe uliopewa na Mungu. Nimesoma makala hii neno kwa neno, mstari kwa mstari hadi nikajilizisha kuwa nimeelewa. Umedadavua vema umuhimu wa haki na madhara ya kukiuka haki. Big up sana. Mwenye masikio na asikie. Mithali 14 mstari wa 34, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Mwingine anasema kwamba cross examination aliyofanya Danieli kwa wale wazee wawili ni ya kisomi sana, na hapo ilisaidia kugundua uovu wa wale mashahidi na kuwashughulikia. Katika kesi ya kuficha shahidi ni vigumu kumwajibisha shahidi kwa sababu hajulikani. Mwingine anasema kwamba ulinzi pekee unaotolewa na serikali dhidi ya mashahidi ni kuwabadilisha utambulisho wao na kuwahamisha au kuwalinda majumbani mwao. Sasa hilo suala la kuwaficha wasionekane ni kwa sheria ipi? Mheshimiwa Lissu, usikubali waendeshe kesi kwa kujibizana na mashahidi usiowaona ana kwa ana. Wapumbavu kabisa hao, tena mashitani wasio na haya. Ni wengi wametoa maoni yao, lakini kubwa pia tuliacho kwako Mtanzania, utuachie maoni yako. Tumeona hapa alichokiandika Heche, alichokiandika Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, lakini pia alichokiandika Bishop Bagonza. Mashahidi kesi ya Lissu kufichwa, sio sura tu na jina, ndugu zao, watu wao wa karibu, wapi wanakaa, yani wao watatoa ushahidi bila kutajwa jina, sura uonekani, alafu najibizana na Lissu mahakamani. Hili kwako limekaaje? Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi na sisitiza, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.